Baba yangu alikuwa, Bwana Mungu ampumzishe salama, alikuwa daktari wa mwili.
Mm. Mhm.
Aliwahi niambia wagonjwa wanaokuja hospitali na ambulance, alafu anaangalia yuko macho, wanatoka hospitali.
Mm. Mm.
Lakini wanaokuja hoi amefumba macho, wachache wanatoka.
Okay.
Ina maana yule ambaye ana lengo la kuona, ana lengo la kuangalia, mtu anakufa vipi?
Mm. Mm.
Analenga kulala. Hata ukizidiwa, ukikaza usilale, unaweza usife wakati ule.
Mm. Yes.
Kwa sababu kifo, unajua kuna mwanafalsafa fulani wa Kifaransa alikuwa anaitwa Jean-Paul Sartre.
Yes. Mm.
Alisema, il n'y a jamais eu de situation désespérée dans la vie, il n'y a que l'homme qui se décourage, et l'homme meurt la première fois qu'il se décourage dans la vie. Maana yake hakujawahi kuwepo na hali ambayo ya kukatisha tamaa maishani.
Mhm. Hakujawahi kuwepo na hali.
Hakujawahi kuwepo na hali ambayo mtu anabidi akate tamaa.
Mm.
Ni mtu tu ndio anakata tamaa, na mtu anakufa akikata tamaa.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo mchakato wa umauti maishani mwa mtu unaanza kwa kukata tamaa.
Kata tamaa.
Ukiwa ukati tamaa, moja, huna tamaa.
Mm. Yes.
Asiyekata tamaa hana tamaa.
Hana. Mm.
Manake unakuwa na matumaini. Mwenye matumaini, mwenye hope, mwenye matarajio ndiye anayeweza kuishi.
Yes. Mm. Sawa sawa.
Situation ikiwa mbaya sana asinzii.
Mm.
Anaoma kali, anatoka anazurura mtaani.
Mm.
Yuko under medication, anasimama, anafanya zoezi kidogo, anazunguka hapa na pale, ajilazi pale kitandani, ajichochi pale ili abembelezwe, watu adekedeke, hana muda huo.
Nafanya mazoezi, yes. Mm. Mm. Anasema nimechoka na nini.
Moja kwa moja huyu anaharakisha mchakato wa uponyaji. Ndio maana wagonjwa wengi wako hospitalini na wagonjwa wanaoumwa haswa wako
Wako mtaani.
Wako mtaani.
majumbani.
Kuna watu ambao tuna sijui ni hulka au ni tabia ya kutokukubali makosa yetu na kubeba madhara yetu. Ni kwa nini tuna nature hiyo? Yaani kwa nini mtu ana nature ya kutokukubali makosa na madhara yake?
Tukisema makosa ni sehemu ya experience ya mtu.
Mm. Mm.
Ni mie.
Ni mie. Yes.
Mie anatembea na ego.
Mm.
Wakati wowote ana boast, wakati wowote ana maumivu, mapito aliyoyapitia, mambo ambayo yakufanikiwa, machafuko alivyojichafua, kumbe sio yeye, ni mtu aliyetengenezwa baada ya yeye kuzaliwa.
Mm. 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 Okay.
Mtu yeyote asiyekubali makosa yake, mtu yeyote ambaye ana wepesi wa kurepent ama ku apologize, hayuko apologetic, huyo mtu hana lengo la kusababisha furaha,
Mm. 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 Furaha. Exactly.
na madhara yake utasoma maishani mwake, karma itakavyokuwa na play. Ndio watu wanaumwa pressure, na ndio watu ambao hawafi mapema badala ya kufa, kwa sababu manake angekufa zake, anaishi tu ili apate maumivu ipasavyo.
Mm. Yes.
Kuishi maisha marefu watu wengi wanalilia. Wangapi wanaishi maisha yenyewe? Wengine wanaishi maisha marefu, bora angekufa zake tu, lakini kifo kinawaambia subiri, endelea, uvune ipasavyo.
Bado I've got a job for you.
Yeah, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Kwa hiyo ukiwa unalenga mambo tunaongea hapa ni misingi, ni mambo ambayo sio obvious.
Mm. Mm. Yes.
Wangapi tunalenga kuhakikisha mwingine ana furaha?
Mm. Ana furaha. Mm.
Wangapi tunalenga hivyo?
Mm.
Ndio maana ulimwengu uko kama ulivyo. Mtu akipata cheo analenga yeye na wakwake wawe na furaha na raha.
Yeah, na wakwake. Ambao ulisema wale wa kwako ni wewe in fact.
Mwisho wa siku sasa, mwisho wa siku anasahau kwamba hayuko sababu kwa furaha ya watu, na atakosa furaha daima.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa unahudumia familia yako ipasavyo, ni wito wako, unajihudumia, inaweza kawa pia stressful.
Yes. Mm. Mm.
Lakini ukiwa unalenga, sijasema lazima ufanye ili usababishe furaha maishani wa mtu, sio lazima umpe kitu, lazima uwe.
Yes. Mm. Mm.
Kwa mfano, ukiwa empathetic, ukiwa sympathetic badala ya kuwa apathetic.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wengi ni kusababishia Watu wengine
Matatizo yana shida.
vitisho na nani kuwaonyesha, kila mmoja kuwahuzunisha wengine, kutaka kuona yeye ndio anashinda.
Huzuni. Yes. Mwingine, yes.
Fuatilia vizuri yule elewe kwamba tumeumbwa kwa msingi hiyo. Wanaocheza mpira wakiwa wanakimbia pale, wanaingiza goli, wanapiga timu pinzani 6-0. Timu pinzani wanakaa hoi.
Wengine wameshika vichwa namna hiyo.
Fuatilia, wanaowafariji wengine ni wale walioshinda. Baada ya kushinda, hata ile shahawa inayotunga mimba inalia, wenzangu wote wamekufa, mimi tu ndio nimekuja. Hata wanaoshindana wanashindana kwa starehe tu, mwisho wa siku wanajutia wale walioteseka, kwani ilibidi washinde wote. Lengo kuu la uhalisi wa mtu ni ushindi kwa wote, mafanikio kwa wote. Mmoja maskini, sote maskini. Mmoja tajiri, sote tajiri.
Sote matajiri. Mmoja ana furaha, sote tuna furaha.
Sote tuna furaha.
Okay.
Ndo principle ya uhalisi wetu. Boxer amempiga mwingine, baada ya kupigana anakwenda kumfariji yeye mwenyewe, anamtia mkono juu na yeye mshindi kama mimi.
Anamkumbatia. Yes.
Yaani ukiona mwingine anahuzunika, huzuni ule utakuingia wewe. Ukiona mwingine ana furaha, furaha ile itakuingia wewe. Kwa hiyo basically universe ni one.
Yeah.
Mambo tunaoongea hapa, watakao apply watashuhudia matunda maishani mwao. Usiishi maisha tu kwa sababu ya siku, ishi siku za maana maishani mwako.
Sawa sawa.
Ndio maana haijalishi umeishi maisha siku ngapi, kinachojalisha umeishi maisha gani katika siku zako.
Yeah. Yeah.
Ukisema mtu ni mzee, unahesabu umri kwa siku alizopitisha dunia hii, lakini mtu sio yule. Umri upo katika self, sio mtu. Kwa hiyo mtu ni nishati hiyo nao drive yule self. Tusisahau, tuzingatie kwamba lengo kuu ni kuhakikisha wema kwa wote, furaha kwa wote, umeme kwa wote, maji kwa wote, chakula kwa wote, shule kwa wote, mafanikio kwa wote.
Yes. Furaha kwa wote.
Sio kama unafika sehemu unakuta moja tu, wote waliobaki hoi. Na hiyo unaweza ukakuta katika familia mwingine anafurahi kwamba wengine hawana, ili wamtegemee yeye,
Wengine hawana. Na in fact anafanya kila kinachowezekana.
ili ahakikishe na, sasa anaweza pia anatoa misaada, lakini ana hali gani?
Yeah.
Fuatilia vizuri. Mtu ambaye niliulizwa swali mara nikiwa Marekani miaka ya nyuma, mama fulani kaniambia, umefundisha vizuri, sasa inakuwaje mtu ambaye anasaidia sana familia anawahi kufa?
Yes.
Kaka yetu alikuwa anasaidia sana, amewahi kuondoka. Nikaambia alikuwa anachukua nafasi ya Mungu. Mtu mmoja atakiwa yeye tu ndio ategemewe, inabidi wote wategemeane. Ndio maana anayekusaidia haswa ni yule anayekuwezesha, sio yule anayekupatia.
Anayekuwezesha ili pia lengo likiwa na wewe ukawa usaidie na wengine.
Ndio maana ya kuwezesha. Hii na wewe pia uwajibike.
Kwa hiyo
Sio yule ambaye ukiwa na njaa njoo, njoo, badala ya kupa ndoano nendo kavue.
njoo anakupa chakula. Ukavue mwenyewe. Kwanza kuona wapo watu samaki sana. Lakini ukahisi unawasaidia, lakini kumbe unatengeneza mazingira ya wewe kuonekana.
Na unajitesa kwa sababu ukiwa unasaidia watu wewe tu itakuwa stressful.
Yes.
Mwisho wa siku utakata tamaa, kwani wewe ni Mungu?
Yeah.
Mtu ambaye yuko anastahili kwenye hali hiyo ni Mungu tu, na afanye hivyo.
You are not.
Maskini wote unaona mtaani Mungu ndiye amewaumba. Watu wote wana njaa, wagonjwa wote wanaoteseka Mungu ndiye amewaumba.
Yeah.
Manake Mungu anajua masharti kwamba hataki kubeba mizigo ya watu wote. Amekupa sura na mfano wake, jibebe na wewe. Na Mungu anajua hilo, sio kama inavyowakilishwa leo kwamba we kaa Mungu atafanya kila kitu.
Yes. Atafanya jambo.
Aliwaambia akina Musa, subiri mtaona. Si Musa alipiga maji fimbo, alifanya something.
Yes.
Mungu aliwanyanyua akawahamisha, walitembea wakavuka wenyewe. Kwa hiyo inabidi utumie miguu yako, tumia fimbo yako, hakikisha umewajibika kwa nafasi yako.
Yeah.
Na njia pekee ni kulenga kuwa sehemu au sababu ya furaha.
Furaha.
Furaha ni utayari.
Mwenye furaha anapokea mawimbi, na mawimbi yanapomfikia yeye, furaha yenyewe inafanya kazi ya chujio kupitisha mawimbi yanayompasa yeye kupokea, alafu anapeleka. Wajibu wa mtu ni kusimamia kitengo cha furaha. Mambo mengine universe itatake care nayo. Kwa wanaomwamini Mungu, Mungu atajua.
Okay.
Ndio maana hata kwenye sala inabidi ukumbuke mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Yatimizwe. Yes.
Ndugu zetu Waislamu wanasema inshallah.
Yes.
Kwa hiyo inabidi umwachie Mungu nafasi yake. Nafasi ya kwako ni kusimamia kitengo cha furaha.
Furaha.
Furaha yenyewe unasimamiaje? Kwa kuwa furaha ni lengo, lenga kuisababisha.
Yes. Lenga kuisababisha furaha.
Ukiwa unalenga kusababisha furaha, tayari umekuwa na utayari kwa furaha, unajawa furaha, kwani furaha dunia hii hamna.
Tayari.
Ukilenga kusababisha kuweka furaha maishani mwa watu, moja kwa moja furaha inajaa ndani mwako, kwani unachokipanda utakivuna. Watu wengi hawalengi hivyo. Inasikitisha leo watu wanataka amani lakini wanashika bunduki. Watu wanataka suluhu lakini wanagombana. Ukitaka amani, panda amani,
Zao la amani ni amani.
ni amani. Ukitaka furaha, panda furaha. Njia pekee ya kuwa na furaha, mtaji wake ni kupanda kwa wengine. Hakikisha lengo lako ni kuwaona wengine wana furaha.
Okay.
Ukiwa hivyo, unatengeneza utayari wa mnara moja kwa moja. Angalia hata tunavyosema mtu responsible, mtu ambaye yuko proactive, mtu ambaye umlaumu kwa utendaji wake, mtu ambaye yuko accountable kwa jambo lolote, yuko accounted for. Huyo mtu ana furaha. Ndio maana success haiwezi kwenda mbali naye. Ukifanya unachokifurahia, mafanikio tayari. Ukifurahia unachokifanya, raha tosha. Kwa sababu tunasema penda unachokifanya, fanya unachokipenda. Inazunguka kwa furaha, success and joy.
Wonderful. Daktari, asante sana kwa hiyo lecture hapa muhimu sana.